Say, girl, I love you. I love you. See them and them I want you. But I need you. I say, make I tell you what you don't know. Say many, many don't know. I see them I say, girl, I don't know. But still, girl, I don't know. Cause now we get many, many ideas. We get plenty ashebi. Anything a man do, plenty, plenty eyes they see.
Hii ni Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Karibu katika Dunia Duara Habari Uchambuzi, tukikuletea uchambuzi wa taarifa mbalimbali kutoka hapa Tanzania pamoja na nje ya mipaka ya Tanzania. Langu jina ni Shaaban Maulidi, nikusihi uwe pamoja nami mpaka tamati. Imeelezwa kuwa marufuku ya nyavu za wavuvi katika maeneo mbalimbali ya ziwani, mathalan Ziwa Tanganyika na Ziwa Victoria, ndiyo sababu ya kuadimika kwa samaki wa maji baridi, hali ambayo inapelekea biashara hiyo kupanda bei. Uchambuzi wa Margaret Sikambale unafafanua zaidi.
Samaki ni kitoweo kizuri kinachotumiwa na wakazi wengi jijini Dar es Salaam na sehemu mbalimbali nchini Tanzania na hata nje ya nchi, huku kitoweo hicho kikitumika kama chakula na biashara. Lakini hivi karibuni imeonekana samaki hao wa maji baridi kuadimika, jambo ambalo limesababisha samaki hao kuwa adimu na kuuzwa kwa bei ghali. Kwa kuliangalia hilo, Mlimani TV imezungumza na wafanyabiashara wa samaki katika soko la Mwenge na kutaka kujua tatizo.
Upungufu wa samaki wa safari hii umetokana na hili zoezi ambalo limekuwa likifanyika huku kanda ya Ziwa, swala la kuchoma choma zile nyavu.
Za usafirishaji hata upatikanaji wa mzigo umekuwa juu. Kwa hiyo inafanya hata samaki wapande bei pia. Cha kufanyika ni ilikuwa kuwaacha wale ambao walikuwa wanaendelea kufanya kazi ya uvuvi, japokuwa wanachukua hatua, lakini sio kuwachomea nyavu wote, kwa sababu kuchomea nyavu wengi ni wasiokuwa na mitaji ndio walikuwa wanafanya kazi hiyo ya uvuvi wa samaki, kuwakusanyia wenye fedha. Lakini sasa unapozuia wale, tayari hata wakusanyaji wa samaki kule ziwani wanakuwa wachache.
Malalamiko ya samaki hawa wa maji baridi kupatikana kwa bei ghali. Je, mwanzo walikuwa wanauzwaje na sasa wanauzwaje?
Samaki wamekuwa adimu sana, imepelekea saizi samaki sato tunanunua shilingi 9,000 na tunauza shilingi 11,000. Na hapo hapo imekuwa adimu sana kupata. Yaani unaweza ukapata mzigo wiki hii, ndani ya wiki mbili hujapata samaki. Hii iliyopanda wateja hawaji, wanakuja kwa shida, wanalalamika. Mtu ambaye ilibidi achukue kilo 5 anakuja anachukua kilo 1.5, kilo 2. Inapelekea kushuka nani mzunguko wa biashara ni mgumu sana. Kwa hiyo hata sisi wenyewe biashara inatuia ngumu sana.
Hata hivyo, wafanyabiashara hao wameiomba serikali kufanya uchunguzi zaidi wanapokamata nyavu za wavuvi na kuzichoma ili kurahisisha upatikanaji wa samaki wa maji baridi kwa wafanyabiashara na wanunuzi. Margaret Sikambale, Mlimani TV, elimu kwanza.
Naam, kutoka Tanzania mpaka katika taifa la Kenya ambapo tunaambiwa hivi karibuni rais wa taifa la Kenya Uhuru Kenyatta amekutana na kiongozi wa upinzani nchini humo Bwana Raila Odinga na kukubaliana kuweka tofauti zao pembeni kwa ajili ya mustakabali wa taifa la Kenya. Je, nchi nyingine za ukanda wa Afrika Mashariki mathalan Tanzania zina lipi la kujifunza? Uchambuzi wa David Roimamo unatueleza zaidi.
Kuna msemo wa Waswahili unaosema umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Msemo huu umedhihirika hivi karibuni nchini Kenya baada ya mahasimu wa kisiasa nchini humo Uhuru Kenyatta na Raila Odinga kujitokeza hadharani na kusema kuwa kila kitu kwao kipo sawa na sasa wanataka kujenga Kenya moja. Hapo awali Raila Odinga ambaye alikuwa mgombea urais kwa tiketi ya umoja wa vyama vya upinzani NASA alipata kujiapisha kuwa rais wa wananchi wa Kenya kama njia ya kutokubaliana na kila alichokiita kuwa uchaguzi usiokuwa wa haki ambao ulimleta madarakani rais wa taifa hilo Uhuru Kenyatta baada ya kurudiwa kwa uchaguzi ambao uligubikwa na utata. Hatua ya wawili hao kutoelewana ilipalilia utengano na mgawanyiko mkubwa miongoni mwa raia wa taifa hilo, jambo ambalo lilipata kutishia ustawi wa taifa hilo kiuchumi, kisiasa na hata kijamii. Katika kipindi chote cha sitofahamu hizo za kisiasa, paliripotiwa maandamano yaliyogubikwa na vurugu zilizopelekea uharibifu wa mali, majeruhi pamoja na kugharimu maisha ya mamia kadhaa.
Aidha, katika purukushani zote hizo, mataifa ya jirani hali kadhalika jumuiya ya kimataifa imekuwa ikitoa wito kwa viongozi wa taifa hilo kuelewana ili kuepuka kutonesha vidonda na makovu yaliyotokana na uchaguzi wa mwaka 2007. Kwa uzito wa aina yake, viongozi hao kukubaliana kukaa meza moja na kuibuka na msimamo wa pamoja mbele ya umma ni dalili ya ushindi katika ulengo wa amani na mustakabali mwema kwa taifa hilo linalotajwa kuwa na nguvu za kiuchumi katika ukanda wa Afrika ya Mashariki. Lakini ujirani wa Kenya na Tanzania, ambazo pia ni nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, ndio unanipa msukumo wa kuvisha sura ya kisiasa ya Tanzania kwa taswira ya tukio hilo la hivi karibuni nchini Kenya. Na katika kujibu uhusika wake, uchambuzi huu umemhusisha ndugu Charles Kayoka ambaye ni mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, pia mchambuzi wa masuala ya kisiasa. Na je, ni nini haswa ambacho Tanzania inaweza kujifunza katika sakata hilo ambalo limetajwa kuwa la kushangaza na la aina yake?
Demokrasi itawale. Na demokrasia sio maana yake sio kubadilishana viongozi wa siasa. Yaani tukizungumzia demokrasia katika uchumi, katika siasa, katika kila kitu, tunaweza tukatumia wiki nzima hapa tunajadili. Nadhani ujumbe unakuwa umefika kwamba tukiwa na demokrasia ambapo watu wanakuwa uhuru kufanya movement zao, wanakuwa uhuru kumchagua anayemtaka, kwa sababu wanajua kupanga mambo yao na kuishauri serikali kwamba tunadhani hapa tumekosea, tufanye hivi. Kwa sababu mimi huwa nasema na nimeandika mara nyingi sana, hata wakati wa Kikwete, hata wakati wa rais huyu wa awamu hii tulionayo, kwamba unapokuwa na wananchi ambao wako tayari kukwambia rais hapa umekosea, maana yake wanakwambia kwamba siko tuko tayari kubeba mzigo wala kitu chochote kitakachotokea mbele ya safari, kwa sababu tunakusaidia. Yeye atakachokufanya ni uhamasishaji, kushauriana na baraza la mawaziri, kusema wenzangu, wananchi wamesema hivi hivi, nyinyi baraza la mawaziri mnasemaje? Wananchi kama baraza la mawaziri wanaona jambo la busara, hilo jambo linachukuliwa.
Kwa upande wa nchi ya Kenya, uchaguzi huu utawaliwa na ubaguzi wa kimaeneo na ukabila. Lakini kwa Tanzania ubaguzi huu hutokea kwa namna gani na ni nini tamati ya ubaguzi huu?
Wakati wa uchaguzi tunakubaliana kufanya dhambi moja, dhambi ya ubaguzi wakati wa uchaguzi. Lakini ile dhambi sio dhambi mbaya, ni dhambi ya kusema tu kwamba kila mmoja atakaa kwenye kikundi chake akiwaelezea Watanzania namna gani itikadi yake itasaidia kuleta maendeleo. Kwa hiyo tunaamua kubaguana kwa kuwa na mikakati mbadala. Kwa hiyo kila kikundi kinakwenda kujieleza kwamba sisi tumeamua kubaguana na watu fulani kwa maana ya CCM au kwa maana ya Chadema na vyama vingine, kwa sababu sisi tunadhani tuna mkakati tofauti na wa kuleta maendeleo. Kwa wanaonadi ule mkakati wao, wananchi wanauelewa au hawaukubali, and then inafika siku tunapiga kura. Tukishapiga kura tunakubaliana kwamba yule aliyeshinda basi mkakati wake ndio umeshinda. Mkakati ule ukishashinda, ile dhambi ya ubaguzi inakoma siku hiyo. Dhambi hiyo inakoma siku hiyo. Tunasema sasa tunarudi tena kama chama, kwa sababu ujue kwamba hizi dhambi ya ubaguzi zinakuwa ndani ya chama. Kwamba ndani ya chama kama kuna wagombea 20 wakitaka kuchukua tiketi, basi kunakuwa na vikundi vidogo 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 vidogo, na ni kidemokrasia, sio okay, hakuna matatizo. Hata kama vilikuwa na vikundi 100 ndani ya chama kimoja, lakini siku atakapopata patikana mgombea mmoja ndani ya chama, hao wote inabidi wavunje, kama ambavyo tunasikia wanashauriana, tuvunje makambi, sasa mgombea amepatikana. Na katika taifa hivyo vile tunavunja makambi, sasa rais amepatikana, na chama kilichoshinda ndicho ambacho kitaendelea madaraka. Hata kama rais amepatikana kwa chama hiki na chama kilichoshinda ni cha chama kingine, basi wafanye majadiliano namna gani wataunda serikali ili nchi iende mbele. Kwa ile dhambi ya kubaguana inakwisha siku mshindi ametangazwa, ametawazwa na tunaendelea mbele. Lakini isifike mahali kwamba dhambi hiyo inakuwa sasa ni dhambi kama tunavyoambiwa kwenye baadhi ya madhehebu ya dini huko kwamba ni dhambi ya kudumu, yani hiyo yani haisameheki.
Insight. Mchambuzi huyu wa masuala ya kisiasa hususani za kimataifa anasema kuwa ni vyema viongozi wa kisiasa kuheshimiana, ikiwa ni pamoja na kuvumiliana katika utoaji hoja ili kuepusha vuta ni kuvute miongoni mwao ambayo mara nyingi imekuwa ikiwagawa wananchi. Kayoka anazungumzia kuhusiana na umuhimu wa ushirikishwaji wa wananchi katika masuala muhimu ya maendeleo na kisiasa.
Tunataka mabadiliko haya na haya na haya. Mnasemaje wananchi? Kwa sababu ndivyo wanavyotakiwa wafanye, ingawa hawafanyi mara nyingi. Wiki tatu kabla ya bunge, wananchi wakae chini waseme sheria hii tuipitishe. Kila mbunge aje pale aseme nimekaa na wananchi wangu wamesema hivi. Lakini hapa Tanzania tumekuwa na mtindo kwamba chama fulani, chama fulani, chama fulani wanakaa kama chama wakidhani kwamba wamepata ridhaa ya wananchi. Ridhaa tuliitoa sawa, lakini sheria, utaratibu wa bunge unataka kwamba ni lazima hao watu wakae. Hata tukitunga sheria ya ukimwi tu, hata sheria ya pembejeo, kabla haijaenda bungeni kiutaratibu wananchi wanatakiwa mbunge aseme jamani, kuna bills hizi, kuna yani kuna bills kwa Kiswahili wanaita kuna rasimu hizi za katiba za sheria kuhusu pembejeo, kuhusu elimu ya wanafunzi, kuhusu nini na nini na nini. Wananchi mnasemaje? Maoni yanatoka ndio yanakwenda bungeni. Kwa hiyo wale anasema kweli mimi wananchi wangu wamesema hivi kwa sababu wamewawakilisha na wamewafikishia
Na je, nini umuhimu wa viongozi wa kisiasa kutumia busara iliyojikita katika kuangazia zaidi mazungumzo mapema zaidi, haswa pale mambo yaendapo kombo?
maslahi. Hapa sasa hivi kumekuwa na matamshi ambayo lazima nafikiri rais ayakemee, na naona jana kama kwa namna fulani kama ameyakemea, ingawa hakusema waziwazi. Aliposema kwamba maendeleo hayana chama na maendeleo na vyama, chama cha CCM kishirikiana na vyama vingine. Nafikiri jana alikiwa Singida alizungumza haya maneno, kwa sababu hapa katikati kumekuwa na viongozi wanaamka asubuhi anasema mimi sikitambui chama fulani, sikitambui Chadema kwa sababu kwenye katiba, kwenye ilani yangu ya CCM haimo. Kuna wengine tena kama mwingine tena kawaondoa wanani wabunge ambao ni wadiwani katika eneo la mashauri kwa kusema kwamba mimi kama mkuu wa wilaya sidhani kama nina sheria inayoniambia kwamba lazima niwapatie ofisi. Lakini kumbuka kwamba sisi tulijiwekea utaratibu na sio kila jambo lazima liandikwe kwa mahali fulani. Tukishaona kama hili jambo kweli linafaa na kwa maendeleo ya umma, hakuna sababu ya kuliondoa. Lakini vile vile ofisi hii ya serikali ya mbunge ni ofisi ambayo imechangiwa kwa kodi za wananchi, sio ofisi ya chama ambapo wananchi wamechangishana. Yaani ni wanachama wamechangishana. Wanachama wakichangishana watamweka mbunge wa chama chao.
Bara la Afrika limekuwa likigubikwa na migogoro ya kisiasa kama inaendelea DRC, Ethiopia, Libya, Sudani Kusini na kwingineko, jambo ambalo linatajwa kuzorotesha na kudumaza maendeleo ya bara la Afrika. Naam, mpaka hapo sina la ziada katika uchambuzi huu. Niliyekuandalia langu jina ni David Rweyemamu.
Na mtazamaji, moja kwa moja tunaelekea katika taifa la Marekani ambapo tunaambiwa tangu kuingia madarakani kwa rais wa Marekani Donald Trump kumekuwa na mvutano kati ya taifa hilo na taifa la Korea Kaskazini. Lakini mataifa hayo mawili yanatarajiwa kumaliza mvutano huo mapema mwezi Mei, ambapo viongozi wa mataifa hayo wamekubali kukutana, ikiwa mahali ambapo watapokutana bado haijaainishwa. Uchambuzi wa Adrian Mayunga unafafanua zaidi.
Marekani ni taifa lenye uchumi imara zaidi duniani ikilinganishwa na mataifa mengine. Taifa hili uchumi wake ulikuwa kwa kasi kubwa baada ya vita kuu za dunia mnamo mwaka 1948, ambapo wakati vita hivyo vikiendelea, Marekani ilitumia fursa hiyo kwa kuziuzia silaha nchi zilizokuwa zikipigana vita hivyo kati ya Uingereza na washirika wake na pia Ujerumani na washirika wake. Uchumi wa taifa hili unategemea zaidi viwanda, utalii na kilimo. Taifa hili linaongozwa na rais asiye na uzoefu kabisa kisiasa, Donald J. Trump. Korea Kaskazini ni taifa linaloibukia kwa kasi kiuchumi huku likitegemea zaidi katika uchimbaji wa madini na kuuza bidhaa nchini China. Taifa hili linalaumiwa na Marekani kwa kuzalisha silaha za nyuklia chini ya Rais Kim Jong-un. Hiki ndicho chanzo kikuu cha mgogoro huu ambapo Marekani inaitaka Korea Kaskazini kusitisha uzalishaji wa mabomu ya nyuklia. Mgongano baina ya mataifa haya haujaanza leo, bali ni muda mrefu, umesababisha taharuki ya Kuibuka kwa vita kati ya mataifa haya. Mzozo huu umeibuka kwa kasi baada ya Rais Donald J. Trump kuingia madarakani kama rais wa Marekani. Nazungumza na mchambuzi wa masuala ya siasa Mr. Kapiga na kumuuliza kwa nini mgogoro huu umeibuka tena baada ya Rais Donald Trump kuingia madarakani ikilinganishwa na rais mtangulizi Rais Barack Hussein Obama, ambapo mgogoro huo ulionekana kama ulishaisha. Mr. Kapiga anasema
Naam, tunaweza tukasema kwamba mgogoro umeonekana mkubwa kwa sababu ya muktadha wa siasa ya Marekani imebadilika. Imetoka Democratic imeingia Republican. Lakini sasa hapa tuende tukaangalia jambo moja dogo tu kwamba kipindi Barack Obama akiwa rais kwanza alisimama sana kidete na Iran juu ya mambo ya nyuklia. Sawa sawa, mpaka kufikia hatua ya kuwekea vikwazo. Sasa alipoingia ndugu yangu Trump, I mean rais wetu Trump wa Marekani, kilichotokea pale si kwa maana mgogoro ulikuwa mkubwa. Kuna kitu kimataifa kinaitwa yani state observation. Mkorea anatengeneza silaha duniani siku nyingi, lakini kimsingi ametengeneza silaha kwa muda mrefu. Sasa anapataje soko la silaha? Na ukizingatia amekuja Rais Trump muda ambao Marekani na wahasimu wengi wa kiuchumi. Unajua vita duniani zinatokea kwa sababu ya uchumi, haitokei vita kwa sababu ya kitu kingine. Ukisikia vita inatokea ni kwa sababu ya uchumi, ukisikia majibizano ya ubabe ni kwa sababu ya uchumi.
mgogoro huu ni wa muda mrefu na huwa unaibuka na wakati mwingine unakuwa kama ulishaisha, kumbe bado. Je, ni kwa nini mgogoro huu haujawahi kupatiwa mwarobaini? Mr. Kapiga anasema
Naweza nikasema mwafaka hujapatikana kwa sababu mbili. Moja, si kupatikana mwafaka tu. Moja ni namna ya huo mgogoro umebeba nini. Unajua kila jambo linakuwa lina maudhui yake. Maudhui ya Mkorea kusema ana silaha za nyuklia ni nini? Na maudhui ya Marekani kumvamia Mkorea kumwambia aache ni nini? Kwa sababu tutajiuliza swali. Duniani mataifa ni mengi makubwa. Tuna Russia, tuna French, tuna German, si ndio? Tuna England, si ndio? Lakini mbona hawakunyosha kidole? Sababu ni moja. Superpower ni Marekani baada ya Second World War. Yeye anataka kuendelea kuwa mbabe wa dunia. Kwa lazima aonyeshe anaweza kutetea. Hata yani moja ya sera yao kwanza, sera ya Marekani kubwa ni kutetea wadogo, kutetea wanyonge na marafiki zao. Lakini sasa katika uhasimu wa kiuchumi tukirudi kama nilivyosema mwanzo, unakuta Marekani anaingilia mgogoro kama huu wa Korea kutaka kufahamu wahasimu wake kwanza, lakini pia kupima mpaka sasa marafiki alionao katika hili watamuunga mkono. Kwa ndio maana unakuta imekuwa ni vita ya maneno. Nchi kubwa kama Marekani haiwezi kuingia kwenye vita bila kujua anaenda na nani na anabaki na nani. Kwa ndio maana wanasema mgogoro huu mwafaka umekuwa mgumu. Mwafaka sio mgumu. Kwa maana sisi tunaona kuna dalili, tunaambiwa Mei watakaa watazungumza. Hiyo Mei haijafika, kwa hatuwezi kuthibitisha sisi kama kweli watakaa, ila taarifa iliyotoka kwa kupitia South Korea inasema kwamba Mei watakaa wasimu wakuu wawili wa nchi hizi mbili, kwa maana Trump na mwenzie Rais Kim wa Korea Kaskazini. Sasa inategemea, na huu ni mwaliko kwamba utafanyika wapi Korea Kaskazini.
kuna kila dalili ya kuwepo kwa mwafaka juu ya mgogoro huu baada ya taarifa za kuwepo kwa kikao baina ya viongozi wa mataifa hayo utakaofanyika mwezi wa 5 huko Pyongyang nchini Korea Kaskazini. Lakini hayo yakijiri, nimezungumza na Mr. Kapiga pia kujaribu kuangazia kama mgogoro huo ukishindwa kupatiwa ufumbuzi baina ya viongozi hao, je, uhusiano wa kidiplomasia na ushirikiano wa kimataifa baina ya mataifa haya utauweka wapi kama mgogoro huu utashindwa kupatiwa ufumbuzi? Mr. Kapiga.
Kwa picha ya wazi ya kidiplomasia ambayo imeonekana mpaka sasa hivi, hauwezi kusema kwamba hautafikia mwafaka. Kwa nini? Mwafaka ni lazima ufikiwe kwa sababu haya ni mazungumzo ya kirafiki. Hawajashikiana silaha bado wale. Hamna mtu ambaye jeshi lake limepiga sehemu ya nchi yoyote ya mwenzie. Hakuna mtu ambaye ameshaingiza labda jeshi lake nchini kwa mwenzie na wanatafuta mwafaka. Umeelewa? Imebaki vita ya maneno. Kwa hapa kuna kitu tunaenda, kila nchi kuna national interest, yani taifa lako kwanza. Hitaji lako ni nini kama taifa? Sasa Marekani inaweza ikaenda si tu kwa maana hiyo, inaweza ikabeba ujumbe wa kidunia kwamba tunaenda kumalizana na Korea ili tusiibue hisia nyingi za mfarakano. Lakini katika ile rasi ya Korea tumeona jambo hili linaweza likaleta amani kubwa. Kwa maana tukiangalia ndugu zetu wa Japani pale walikuwa wanapata shida sana na hizi testi za hizi nuclear mara kwa mara. Wao ndio walikuwa wa kwanza kuathirika na kuona mambo yote. Na Marekani ameongea sana kwa sababu ni mshirika wa kwanza wa Japani Toka imetokea Hiroshima, ukifuatilia historia inakueleza wazi kabisa Marekani itagharamia Japani katika kuhakikisha italipa fidia ni kila mwaka wa bajeti yake. Kwa hiyo sasa, na ilikuwa ni madhara ya nyuklia hiyo hiyo. Kwa hiyo mpaka leo hii unaona testi za North Korea zinaathiri sana Japan. Kwa hatuwezi sasa kwenda, lazima Marekani atoke mbele aseme hapana, hapana, hapana. Lakini tunasema mwafaka unaweza ukapatikana, na si tu tuseme mwafaka, mazungumzo yao yanaweza yakawa na tija, kwa maana wakawa marafiki.
Ni vyema mzozo huu ukapatiwa ufumbuzi ili kuondoa taharuki iliyopo baina ya mataifa haya unaotishia amani ya dunia, kwani uwepo wa mgogoro huu unaathiri kwa kiasi kikubwa amani ya dunia, na kama ilivyo kawaida, ikitokea vita baina ya mataifa haya, uchumi wa dunia utakuwa na hali mbaya. Adrian Mayunga, Mlimani TV, Elimu Kwanza.
Naam, mtazamaji wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kama ndo kwanza unajiunga nasi, bado unatazama Dunia Duara, habari uchambuzi, ambapo kuna msemo wa Kiswahili unasema mcheza kwao hutunzwa. Na sasa tunarejea tena katika taifa la Tanzania, ikiwa tunaambiwa wasanii wa filamu nchini wametakiwa kuongeza ubora katika kazi zao sambamba na ubunifu ili kukidhi mahitaji ya watazamaji wa kazi hizo. Hayo yamesemwa na msanii maarufu wa filamu hapa nchini Madebe Lidai almaarufu Nabii Mswahili, wakati akizungumza na Mlimani TV kuhusiana na tasnia ya filamu maarufu kama Bongo Movie.
Kwa sasa hivi sanaa ya uigizaji wa filamu Tanzania naweza kusema kwamba imekuwa kwa kiasi kidogo, na kuna, yani ni maeneo tofauti, kuna maeneo imekuwa, kuna maeneo haijakuwa. Na nasema kuna maeneo imekuwa, kuna maeneo haijakuwa kwa sababu sasa hivi tukizungumzia swala la picha jongefu zinafanya ziko vizuri, swala la sauti liko vizuri, swala la uandishi wa hadithi ndio hapo kidogo kuna sehemu zinakuwa haziko sawa, na kuna hadithi, kuna waandishi wanakuwa wako sawa. Pengine labda hawa waandishi ambao wanaonekana hawako sawa mwanzo walikuwa sawa kwa sababu walikuwepo wanaandika, yani sijui niseme ni kipaji au ni nini. Lakini kiujumla swala la ubunifu ndo kidogo linaleta matatizo kwa sababu wengi wamekuwa wakifuata mtindo mmoja. Kama kuna kumbukumbu hapo katikati kopo zinatoka sinema za mtindo wa kigodoro, basi wengi waliangukia huko, watu walishindwa kubuni kitu kingine. Kwa mfano kama sasa hivi mimi najaribu kuandika hadithi za mtaani, wengi inabidi wafuate. Kwa hiyo katika swala la ubunifu sijui tuseme labda kama kunahitajika ualimu au ni vitu vingine, lakini swala la ubunifu bado kidogo. Kitu kingine kinachokosekana katika filamu za Tanzania kwa sasa hivi ni tunaita nini, uhalisia. Yaani uhalisia ndio kitu ambacho kinakosekana katika asilimia nyingi, kwa sababu unaweza ukakuta mtu msanii anaigiza filamu 4 lakini muonekano ndo ule ule, yani kwamba kama hapa ana bleach basi zile filamu 4 zote anaonekana ana bleach. Sasa hatujajua tatizo ni nini haswa. Tatizo haswa ni nini bado hatujajua. Tatizo ni msanii mwenyewe au muandaaji wa sinema? Nani anapewa mamlaka katika filamu? Hivi ni vitu ambavyo mpaka sasa hivi bado hatujavigundua tatizo kubwa ni nani anapewa mamlaka ya filamu.
Na umejipanga vipi sasa kuja kubadilisha hii hali iliyopo sasa?
Mimi kama mimi nimejipanga vizuri tu, na ndio maana kabla ya kutengeneza sinema kwa mimi naifanya kama kuwa demo. Alafu baada ya hapo tunakaa tunajadili kwamba tufanyaje ili kiwe kitu kizuri zaidi. Kwa hiyo nimejipanga katika mabadiliko ya maana halisi ya mabadiliko ili tuweze kuibadilisha tasnia yetu ya filamu Tanzania. Ninachowaambia wasanii wa Tanzania ni kitu kimoja. Tuache mambo ya kuiga, tutengeneze vyetu, tubuni vyetu. Kila mtu ambaye anahusika katika eneo akalifanya vizuri, basi tumweke sehemu yake. Isitokee kwamba wewe uwezo wako mkubwa ni kuigiza, basi ukaingilia mamlaka ya muongozaji, ukaingilia mamlaka ya kupiga picha. Ukifanya hivyo tunakosea. Kinachotakiwa wewe ni kubaki katika eneo lako ili ulimudu vizuri, ili kesho na kesho kutwa mpiga picha akikosea basi alaumiwe mpiga picha, na kama kuna muongozaji kakosea alaumiwe muongozaji. Isiwe kwamba msanii unaenda kubeba lawama zote. Kikubwa ni kwamba kila mtu kumwamini mwenzie.
Ndicho kitu ambacho ninachowaambia wasanii wenzangu wa nchi hii.
Na mtazamaji, ni Madebe Lidai huyo almaarufu Nabii Mswahili, ambapo katika kazi zake aliwahi kusema kwamba kuna kupuliza ili izime na kupuliza ili iwake, lakini simba aliyeweza kumla mwanaye hawezi kumlea mtoto wa swala. Mpaka kufikia hapo, Dunia Duara habari uchambuzi kwa siku ya leo hauna la ziada. Langu jina ni Shaaban Maulidi, kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha kukamilika kwa taarifa hizi, nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata kutoka hapa hapa Mlimani TV. Siku zote tunakwambia elimu kwanza. Uwe na wakati maridhawa.
If I tell you, say, girl, I love you, I love you. See them and them I want you, but I need you. I say, make I tell you what you don't know. Say many, many don't go. Cause you dem I side, girl, I don't know. But still, girl, I don't know. Cause now we get many, many ideas. We get plenty ashrebi. Anything a man do, plenty, plenty eyes they see.